People of Kenya, I am going to implement a housing program. Today, a housing program is going on in Kenya. I told the people of Kenya, number three, that I'm going to change the way we deliver universal health coverage. We are going to change it. Today, I have passed 4 new laws. Today, SHA is different from NHIF. I made a commitment that we are going to change our savings culture. Today, NSSF today has collected twice the money they have collected in 60 years, because I made a commitment and I keep to my commitment. That is how, Dennis, that is how you change a country. When leaders can be held to account. I am open to Kenyans criticizing me, telling me you have not kept your promise here, you have not kept your promise here. That is fine. But there are people who do not have a plan. They don't have a plan. They don't have a vision for the country. They just talk, and they think just by talking, insult this guy, insult that guy, shout here, shout there, and then you think we are going to move the country forward. And let me tell you, Dennis, the biggest problem we have in Kenya is not money. It is leadership. Period. Leadership. That is what makes the difference between success and failure. Leadership. I will give you an example. Korea and Kenya 60 years ago were the same. The same in every aspect. We had the same GDP per capita. Same. In fact, Kenya was 80 US dollars, Korea was 79. Today, and Korea is an agricultural country like Kenya, almost the same population, almost the same education. But today, Korea's economy is 20 times, not twice, not 3 times, not 10 times, 20 times that of Kenya. Difference? Leadership. Period. Dennis, today, we are building 230,000 housing units in every part of Kenya. In Funyula, I was in Funyula, 10-story building. I was in Makueni, go to Garissa, go to Kisumu, Migori, Eldoret, Kiambu, Nyeri, wherever. And this is just a program of 2 years. If we started building affordable housing 20 years ago, tell me how Kenya would be looking today. It will be a completely different country. You go to Europe, Dennis, and you wonder. You see the streets, you see the tall buildings, and some people imagine they were there. They were not there. They were built by people with a vision, intelligent people with a plan. You know? The reason why we are where we are as Kenya and Korea is where it is, is the difference is leadership, nothing else.
Mr. President, maybe
That is why I am telling you, Dennis, that we must elect leaders on account of their vision for the country and on account of their track record of what they have done for the country. And that is, yeah, I come to your point. I come to your point in this manner. You have said, what do I tell the leaders in this county? I tell the leaders in this county, as I tell leaders from everywhere, when we finish elections, we put politics on the back burner. We close ranks and we work together for the people. You know? We support, and I support leaders even if they don't come from my political formation, as long as they are doing the right thing, as long as we are together in figuring out how to take Kenya forward. Are we together? That's what I was today with Governor Malombe. And we may come from different political persuasions, but We are united in the development of Kitui County. I was yesterday with the leaders of Makueni. I see many people trying to vilify those leaders. You know, oh, why were you with the president? Why were... We are workers. Sisi ni wafanyikazi ya wananchi. Governor ni mfanyikazi ya wananchi. Ikifika mahali ya kuungana ndio tuweze kufanya kazi ya wananchi. We must stand together, we must have synergy so that we can move forward. Finally, unajua watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. And I say that without fear of any contradiction. Na ndio nimesema nobody should take advantage of the good people of Ukambani kuchezea hawa karata hii ya pata potea ya upinzani all the time. That's why I've said I'm better my mind. I must work with these people of Ukambani to make sure that they play their rightful role in the government of Kenya for now and the future. And that is why I come here, and I'm going to spend 4 days here discussing with the people of here how to move things forward in Ukambani. As you see, there is a setup here. I am going to be meeting 10,000 leaders from grassroots leaders from Ukambani. Why? Because we need to agree what are the most important things for this Ukambani to change. And they need to understand my vision. This is not about politics. This is about a country. This is about a region. How do we move Kenya forward? And you see, I have to persuade many Kenyans to understand why we need a national infrastructure fund, why we have to do housing, why we have to do what we are doing. And you see, unless you persuade people, they will not come with you. You know, that is why I take time. Why am I spending 3 days in this place? It's not because I'm idle. It's not because I don't have work to do. It's not because I'm a tourist. No. Because I take my job seriously. And I want to make sure that the people of this county and the people of Ukambani understand that they are part of this government, they are part of the government of Kenya, and their issues matter to me as the leader of this nation today as much as it matters to all the other issues from all other communities and all other regions matter to the government of Kenya.
Maybe, Mr. President, before we move on to the next question, I would like to add a question there. Because we are in Kambaland and many people would ask, what is your relationship with the Wiper leader Kalonzo Musyoka? When was the last time you spoke together? Maybe we have seen in the newspapers you are quoting him. Is it true? How is the progress? And maybe lastly, why was it necessary for the empowerment programs before you came?
My friend, the workings of matters of citizens are you know, when you're running development, development comes in different shades, right? We now have a Nyota program. I hope you are aware. We have a Nyota program that is going to give 50,000 shillings to 70 young people aged between 18 and 29 in every ward in Kenya. Every ward in Kenya. Not in specific corners of Kenya, every ward in Kenya. When we ran the empowerment program, it was for every part of Kenya. It was not for Ukambani. It was for every part of Kenya. Because I believe in Kenya. I believe in the whole of Kenya. It is not just those who voted for me. I am the president of Kenya, by God's grace. And those who voted for me, I am their president as much as those who did not vote for me, I am their president. So I take it seriously. So when you see any development program in Ukambani, it is not about politics. It's about the development of a nation called Kenya. And Ukambani is part and parcel of that country called Kenya.
As to matters relationship between political parties, those are discussions that are politics. I am not here to discuss matters to do with politics. I am here to discuss the development of the great people of Ukambani. And I will limit myself to that. Matters ya politics utaongea siku yake ikifika, na kila mtu anajua vile ya kukaranga siasa yake.
Asante Mheshimiwa Rais. Naam, kuna mahali umeguza nyota kwa ajili ya the youth of Kenya, na ningeomba twende NFM na tupate mambo kuhusu wanarika Gen Z au the youth.
Mr. President, my name is Evelyn Zhao. I work for NFM.
Eve, Eve.
Yes, I work for NFM Radio. Na niko na swali. Serikali kuu imejikaza sana kuhakikisha kwamba wanarika wale wamefikisha miaka 18 na hawajapata kazi wamepata fedha za kujisaidia na kuanzisha biashara. Kuna mradi hapo awali ulikuwa unajulikana kama KYEOP. Kuna wanarika wachache waliweza kuapply wakapata training na ikakuja ikafika mahali hawakupata hizo fedha za kujisaidia kuanzisha biashara. Je, sahii kuna mradi huu wa Nyota. Wanarika wengi sasa hivi wanauliza kwamba kama huu mradi utaendelea kama huu mwingine wa KYEOP, wengine wapate fedha za kuanzisha biashara na wengine wakose hizo fedha za kuanzisha biashara. Na pia serikali iko na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba imefuatilia hizo fedha hao wanarika wanapewa za kuanzisha hizo biashara? Maanake wengine wanaweza pewa hizo fedha na waanze.
Wafanya ile kitu.
Ndio. Hilo ndio swali langu.
Asante sana Eve. Hilo swali umeuliza ya wanarika ni swali ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya, hasa wakati huu, kwa sababu kama taifa tumekuwa na ongezeko la wananchi. Kila mwaka tunatumia pesa nyingi kusomesha watoto wetu, primary school, secondary school, university, colleges. Kwa sasa hivi kwa mfano tunatumia shilingi bilioni 670, actually mwaka huu ni bilioni 702, 700 billion tunatumia kusomesha watoto wa Kenya, primary school, secondary school, colleges, universities. Lakini kwa muda mrefu hatujakuwa na mpango maksusi or deliberate. There has never been an intentional or deliberate plan on how to create jobs. Yeah? Njia ya kuzalisha nafasi ya ajira haijakuweko na mpango, na ndio sababu wakati nilifanya campaign nilisema nitakuwa na deliberate plan ya kuzalisha ajira. Ni nini nimefanya? Ndio nijibu swali ya Eve. Kuna mipango mara nne ya kuzalisha ajira ya vijana kwa Kenya ambayo serikali inayoendesha inashughulika nayo. Number one, watu wengi wanauliza mbona president anasukuma sana maneno ya affordable housing na maneno ya markets na maneno ya hostels. Ni kweli tunatafuta manyumba. Ni kweli ni vizuri Wakenya waishi kwa manyumba ya bei nafuu na manyumba yenye iko na hygiene na watoke kwa slums. Hiyo ni sawa. Ni kweli pia ya kwamba affordable housing itatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwakatwa ambayo tungetumia kuzalisha chakula. Lakini ya muhimu zaidi, affordable housing inatupatia ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na vijana 600,000, 600,000 vijana wanarika wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Plumbers, masons, Carpenters, electricians, engineers, architects, watu ya mkono, watu ya kusukuma wheelbarrow, they are all there. So that is program number one. Na nchi nyingi duniani kote wakitaka kuzalisha ajira wanatafuta mpango ya public infrastructure kama vile housing. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilisema ya kwamba tutaweka mitandao ile digital infrastructure, fiber optic infrastructure, taifa letu la Kenya. Tuweke Jitume Center, tuweke ICT hub, tueneze mambo ya BPOs, business process outsourcing. Leo, as I talk to you, the largest business process outsourcing company in the world, Teleperformance, has come to Kenya. As I talk to you, we have close to 200,000 young people monetizing their talent. Wanafanya kazi katika mitandao, wanafanya kazi katika business process outsourcing, wanafanya kazi Jitume centers, and they are making money in that space. And we have done it deliberately. Ndio nimesema wabunge wachukue pesa ya CDF, kila ward tujenge ICT hub. Vijana wajipange pale na ajira. Jambo la tatu, Alfred Mutua ambaye ni waziri wangu wa leba na pia mama anaitwa Roseline Njogu ambaye ni PS wangu wa mambo ya diaspora affairs. Tumekubaliana ya kwamba tuzalishe ajira kwa Wakenya ambao wanataka kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na opportunities ya Wakenya kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na opportunities Wakenya kufanya kazi Marekani, Ulaya, Ujerumani, Faransa, UAE, Qatar, Dubai. Mimi last week muliniona nilikuwa Qatar. Kiongozi wa Qatar amekubali kwa sababu tuliongea na yeye mapema. Sasa hivi Wakenya 25,000 in the last 3 years, Wakenya 25,000 wanafanya kazi Qatar. Nilikutana na viongozi wao jioni moja, wakanieleza vile wanaendelea na kazi. Viongozi wa Qatar wakaniambia hawa Wakenya wako ni watu wazuri. Wakaniongezea wakasema tunahitaji Wakenya wengine 13,000. Sasa tunawapanga Wakenya wengine 13,000 waende Qatar. What did we do? Number one, wale makampuni ambayo inasaidia Wakenya kwenda ng'ambo walikuwa wakora wengi. Hiyo makampuni tuliwafukuza. Sasa tuko na kampuni 400. They were 1600. Ile ingine 1000 and something tumewaambia watoke kwa sababu walikuwa matapeli. Wanachukua pesa ya huyu, wanakula, wanachukua huyu, wanapeleka Mkenya ati iko kazi fulani, kumbe ni wakora. So we now have clarity. Number two, tumesema ya kwamba Mkenya yeyote ambaye anataka kwenda kufanya kazi ng'ambo, tumecreate a green channel. Passport unapata ndani ya siku 3. Tumeweka pia channel kama wewe unataka kwenda kufanya kazi nje, umepata barua ya kuajiriwa, una pesa ya passport, sisi tutakulipia pesa ya passport. In the last 3 years, nataka muulize Alfred Mutua, Wakenya 430,000. How many? 430,000 today are working outside Kenya because we have a plan. We have straightened the recruitment agencies. We have green channeled the documents you need, whether you need a certificate of good conduct, you need a passport, or you need money to get a ticket. 430,000 Kenyans are working outside Kenya today. So when I tell you that we now have a deliberate, na mimi nataka niongee na vijana. Huyu Eve ameongea kuhusu wanarika, si namna hiyo?